You have been carrying this problem with you for many years, not only many times, but many years,
Kwa hiyo pengine umelibeba tatizo hilo kwa miaka mingi, ukitarajia, ukiwa na tumaini kwamba siku moja hilo tatizo litabadilika.
hoping that one day it is going to get well. And some people, they get used with that situation.
Na kuna baadhi ya watu wameshazoea hali hiyo,
They are used, they even don't care anymore about
yani wameshaizoea, yani wala hata hawaijali tena.
whatever people speak to them, they don't care anymore.
Yani chochote ambacho watu wanawaambia wao hata hawajali,
And it goes for a long time.
na hilo linaenda kwa muda mrefu.
Oh, why? It's because the problem is solved?
Kwa hiyo kwa nini? Kwa tatizo limeshatatulika?
No.
Hapana,
It's because they adjust themselves to that problem.
ni kwa sababu tayari wameshalichukua lile tatizo kama la kwao, yani wameshalizoea.
And maybe it is your case.
Na pengine hii ni kesi yako wewe.
So today we came here,
Kwa hiyo leo tumekuja hapa, ni siku ya uamuzi.
the day of decision. If it's true that God is in heaven right now,
Kwa hiyo kama ni kweli Mungu yuko mbinguni na anaiangalia nchi
looking at the earth, and says here in verse 2, and to hear the groaning of the prisoner.
ili akisikie kilio cha kuugua kwake aliyefungwa.
And it is your case.
Kwa hiyo pengine hili ndio kesi yako wewe,
You are a prisoner of a disease.
yani umefungwa na magonjwa.
The doctor said, according to the medicine,
Kwa hiyo madaktari wamesema kulingana na dawa, kwa hiyo hakuna tiba ya ugonjwa wako.
there is no cure for your disease. That you have to take tablets, injections, and control this disease while you live.
Yani unatakiwa utumie sindano, utumie madawa, yani uendelee kumudu huo ugonjwa mpaka utakapokufa.
Not only to hear, but also, says here, to release those appointed to death.
Kwa hiyo sio tu kusikia, bali na kuwafungua walioandikiwa kufa.
And that's what we are going to do right now.
Kwa hiyo na hichi ndicho tunachokwenda kufanya hapa sasa hivi.
We are going to speak with God.
Kwa hiyo tutakwenda kuongea na Mungu.
But people, you did not come here to make that prayer of religious people.
Lakini sikilizeni, haujaja hapa kufanya yale maombi ya kidini.
Praying with your mind.
Yaani unaomba tu kwenye akili tu kimya kimya.
You are desperate.
Yaani ni mtu ambaye tayari umeshafadhaika.
You have to show it to God.
Unatakiwa fadhaiko lako muonyeshe Mungu.
I cannot leave your house today with the same problem again.
Mungu, siwezi nikatoka nyumbani kwako leo na matatizo yale yale.
I came here in the day of decision
Kwa hiyo nimekuja leo, ni siku ya uamuzi, ili kuamua maisha yangu.
to decide of my life. Some people, when they decide, they take a decision, they take a wrong decision.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanapokuwa wanafanya